Fuatilia watoto wa Mungu wengi. Kwa nini vitu hawapewi? Vitu vingi sio nguvu za giza, ni kwa sababu rekodi za nyuma zimekaa vibaya. Yaani Mungu anakuambia okay, nimekupa cha kwanza umeharibu, cha pili umeharibu, unataka cha tatu. Anakuambia nishawishi mpaka nione haja ya kukupa. Nakupa hii lisali moja. Kama unataka lisali moja kujieleza, tumia lisali moja. Unishawishi. Ni conversation, ni mazungumzo ya mezani. Ndio maana katika Isaya anasema leteni hoja zenye nguvu. Ile neno hoja zenye nguvu maana yake maelezo yenye sababu, maelezo yenye ushahidi, maelezo yenye hoja za msingi. Kwa lugha nyingine maana yake katika maelezo yako nisipoona hoja siwezi kujibu. Wengi hawataki hiyo kitu. Wakienda mbele za Mungu, Baba katika jina Yesu, anatupa la kwanza, la pili, la tatu. Anasema wewe unajua chambo wako utakaona sawa, wewe nipe, lakini mimi natupa tu, kata, nataka hiki, nataka. Unaelewa? Yohana kwenye nyaraka yake anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake Mungu huwa anatusikia na zile haja zetu hizo ambazo tunazo. Lakini tukiomba sawa sawa, hapo ndio pana shida. Wengi wanakimbia na hawalitaki hilo andiko, wanadaka andiko lingine. Unajua andiko gani? Omba lolote utapewa. Hilo omba lolote ni neno ambalo la kila muamini, lakini katika ngazi ya kidagati, katika uchanga, omba lolote. Lakini the more you grow, swala sio omba lolote, omba sawa sawa na mapenzi yangu, nataka yangu. Hivi umewahi kujiuliza? Mimi najiuliza mara kadhaa sana wakati naanza kukua kiroho. Nafikiri wengine wote experience kitu. Yaani ukiomba kidogo tu unapewa hela, unapewa. Yaani kidogo Mungu naomba hela tu, naomba hiki, unapewa, unapewa. Lakini unagundua kwa kadri unavyoendelea kukua kiroho majibu yanapungua. Si kama mmekutana hichi kitu. Yaani unaona Mungu harakishi kujua majibu haraka haraka kama mwanzoni. Sio kwamba Mungu amebadilika. Mungu anapokupa nafasi kuendelea kukaa kwenye wokovu, anatamani aone badiliko. Usiombe tu kila kitu, kwa sababu hujakuja duniani kupewa kila kitu. Lazima uwe unaomba specific, lazima uwe na ombi la kimkakati kulingana na uhitaji wako ambao tunautafsiri kwenye mapenzi ya Mungu.